Ni watu wa aina gani? Ni watu ambao wajapoishi wanaishi chini ya maagano, wajapoteseka bado wamebeba maagano, wajapopigana vita bado ni watoto wa agano, wajapoishi katika utumwa wa aina yoyote bado ni watoto wa agano. Wana wa Israeli licha ya kuwa katika nchi ya utumwa katika kule Misri, bado walikuwa watoto wa agano. God was able to identify them in the slavery. He was able to identify them. He was able to know them. He was able. So the question is, unateseka kama mtoto wa aina gani? Sisi sote ni watoto wa Mungu. We are all the children of God. Tulipompokea tukasema kuanzia leo Yesu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ulifanyika mtoto wa Mungu. Na wakati unafanyika mtoto wa Mungu, una sehemu katika urithi wake. Praise God. So this morning, as children of God, unateseka ukiwa mtoto wa Mungu? Unateseka kama mtu wa Mungu ama unateseka kama nani? You must understand that kwamba doesn't matter. Wakati wewe ni mtoto wa agano, vita vitakuwa vingi ili ukose kujua haki yako. Wakati unachanganyikiwa, wakati unapoteza mwelekeo, unapoteza urithi. Urithi wa nini? Wa Mungu ananena na Israeli katika Genesis 12:2-3. Mtu anisomee. Mungu na pia unisomee Numbers 23:23. Numbers 23:23 katika jina la Yesu. Itakuwa ni kwa haraka so that tufanye kile tunahitaji kufanya siku ya leo. Genesis 12. Mtoto wa agano kila wakati ana special provision. Ni kama mtoto, sitaki kusema sana kwa sababu sitaki watu wanielewe vibaya. Bwana asifiwe. Lakini mnajua story ya nani? Ya Isaac na nani? Isaac na nani? Ishmael. Mungu anamwambia Abrahamu, nataka ubariki Isaac, lakini kabla haujambariki nataka Ishmaeli aondoke. Story inaanzia hapo. Nataka Ishmaeli, lakini pia mubariki kwa sababu ni yako, lakini mubariki. Lakini ninapoongea baraka, ninaponena na Isaac, Ishmaeli asikuwepo. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Sijui kama mnanipata na hiyo story mnaijua. Mwalimu maybe utaangalia so that wajue kwamba hii maneno iko. So Mungu alikomaa Ibrahimu aweze kufanya nini? Kumfukuza Hagar ambaye alikuwa maid wake. Na Abraham alikuwa mwaminifu. Nani alifanya Ibrahimu akaingia katika dhambi? Ni Sara mwenyewe. Sara mwenyewe ndiye alimweka kwa matatizo. Bure mzee alikuwa ameamini Mungu wake. Na alikuwa amemngojea Mungu wake. Alikuwa amesema nitasimama imara mpaka ahadi ya Mungu itakapofanya nini? Itakapotimizwa. Lakini Sara akakaa akaona hii haiwezekani. Ndio huyo nimekupatia.
Au naomba hiyo baraka matatizo. Bila kujua this is a man of the covenant. Hallelujah. Ehe, soma tu.
Neno la Bwana katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 kuanzia penyewe.
Yes.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Bwana akamwambia Abrahamu. Ehe. Ndio. Ehe. Utakuwa taifa kubwa.
na kukubariki na kulikuza jina lako,
Kukubariki na kulikuza jina lako.
nawe uwe baraka.
Wewe uwe baraka.
Nami nitawabariki wakubarikiwo,
Nitawabariki wakubarikio,
naye akulaanie nitamlaani,
naye akulaanie nitamlaani.
na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Watabarikiwa. So before you finish, soma Jeremiah 31:31. The book of Jeremiah 31:31. Before we read Numbers 23:23. Katika jina la Yesu. Agano. Kuna makabila ya maagano. Kuna makabila ya maagano. Kuna jamii ya agano. Kuna jamii sehemu yao ni utawala. Kuna jamii sehemu yao inatoa manabii. Na kuna jamii inatoa waganga. Kuna jamii inatoa hizi talanta, iwe injinia. Katika lugha ya kienyeji nasema nini? Lirumbi. Imisango kesi kilirumbi. Kuna jamii maagano yao ya shetani inajulikana kwa kutoa wachawi. Bahati masiba. Kuna jamii ziko best kwa produce watu usiku wanakimbia kwa milango ya watu. Hiyo ndio maagano yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna jamii wanajulikana kwa uchawi, kufuga manyoka. That's why tunakuwa na sehemu kama kanisa ya courtship. Courtship maana yake msichana unataka kuoleka, kijana unataka kuoa, tunachunguza, tunauliza ukoo yako ni ukoo gani? Msichana anataka kuoleka, hiyo ukoo ni ukoo gani? Hiyo ukoo maana yake kuuliza, tunataka kuchunguza, tujue hawa watu wana maagano ya aina gani, wanaabudu Mungu gani? Kuna jamii usiposhika nyoka huwezi kuzaa, ni maagano. Those are the families that are identified with witchcraft. Iko ama hakuna? Usiposhika nyoka hakuna. Usiposhika nyoka hakuna. Usiposhika burukenge hakuna. Maagano. Those are the covenants. And remember, doesn't matter who you are, you must know the covenants of your families. You must ask your grandfathers, grandmothers, walikuwa wanaabudu Mungu gani? Usipojua hiyo itakuangusha. To say Jesus is Lord ni sawa, hakuna shida hapo. By the way, the name of Jesus is above all names. But the problem is, if there's an altar, evil altars erected within the family, don't joke with them. Usisema hapa hakuna kitu, mimi nimeokoka, hakuna kitu kinanifanya. Unaposema hivyo inamaanisha pia wewe umeinua madhabahu na unaamini madhabahu yako. Don't just ignore. Kuna wakati tulikuwa nawafunza mambo matatu. Kuna family foundation number one. You must know your family foundations. Walitoka wapi, wakapita njia gani, ndio wakajikuta mahali ulizaliwa hapo. Family foundation.
You must know your family foundation. You must know the land foundations. Udongo huu unaongea nini? Kuna udongo unaongea umaskini, kuna udongo unaongea njaa, kuna udongo unaongea vifo vya mapema, kuna udongo unaongea kuachana. You must know the land foundation. And then finally, number 3, you must know the religion foundation, imani ya kimsingi ya wazazi wako. Waliabudu kitu gani? Hayo mambo matatu usipoyajua, hata upande ufike Marekani, wazimu itakupata Marekani. Wazimu. Utafilisika ukiwa Marekani. Nilikuwa naona juzi kuna mzee mmoja alikaa Marekani zaidi ya miaka 60, aliingia airport na paper bag. Paper bag. Hana mzigo, hana hata briefcase. Paper bag, sema paper bag. Unajua katika ndege this is the curse of the highest order. The curse of the highest order. Kwa sababu ukilandi Marekani hata umaidi peke yake wewe ni tajiri. Ukilandi tu Marekani, lakini jamani land na handbag. Hakuna wakamuuliza, do you have any bag? Akasema, I am done. This is everything I have. Itakufuata na itakuporomosha. Ndio sababu tunahitaji agano na Bwana wetu Yesu Kristo. Yes. Nilikuwa nasema kwamba usipojua hayo mambo matatu maishani mwako, wewe ni maskini. Wewe ni maskini. Na katika lingine wanasema nini? History is power. Usiwahi ignore history. Don't ignore history. Ambia jirani yako usiwahi ignore history. Ambia jirani yako usiwahi ignore history. Ati hiyo ni mambo ilipitwa na wakati. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sawa. Ongea hivyo lakini maanishe umesimama imara. Family foundation. Kuna familia ambazo kuachana ni madakika tu. Kuachana. Kulekana chidakika busane mulekana mara is just okay. Family foundation. Kuna family kijana akileta kwa mama yako huyo msichana, mali yote inaporomoka, inaenda. Poverty inaingia. Family foundation. Am I talking to somebody? So these foundations in your life, you must know it. After knowing it, now you can build the altar. Sasa unaweza jenga madhabahu ya Mungu na ujiunganishe na agano la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu tulizaliwa na tukaunganishwa na miungu. Kuna familia waliunganishwa na miungu ya Baali na Ashera. Kuna familia waliunganishwa na uchawi. Pesa yako unapopata ni kama utapata pesa. Family foundations. So nimeanza kusema nini? Number 1, nilisema nini? Number 2, land foundation. Number 3, religion. Hapana nenda kanisani kwa unaenda kanisani Ya theology, hana mwito. Hana mwito wote, anatoa akili ya theology. Alisikia kwamba anaweza hubiri. Hana ufunuo. Kwa sababu unapokuwa na ufunuo, lazima unapoenda mahali unachukua udongo na unauangalia, inakupa sahihi kama kuna upenyo ama hakuna upenyo. Am I talking to somebody? Hallelujah. Kama umebarikiwa pigia Yesu makofi. Wakati tulitafuta plot eneo hili, nikauliza Bwana, sasa tutapata plot? Then I pray. Mungu akasema nitakuelekeza na pale utakwenda, wale wako na wewe watakuwa kinyume, nitawafukuza. Unaweza ukinunua shamba mahali, unaweza ukafukuza wale ambao unapakana nao, kama utaenda pale na maagano ya Mungu. Kuna maagano ya ulevi. Ulevi. Ukinunua shamba na bwana yako ameokoka na ununue hapo, anaanza kuwa mlevi. Land foundation. Bwana yako alikuwa hapendi usherati, anaanza kuwa usherati. Land foundation. Mlikuwa mnafanikiwa, vitu vinaporomoka. Land foundation. You must know. Land foundation I can teach for even 1 month. Family foundation I can teach for 1 month. Religion foundation. Hizo gharama zote naweza funza kwa miezi mitatu naishi na kupea tu juu juu, kwa sababu kila madhabahu nataka nikikufunza uwe tayari na sacrifice ya kuvunja every step. Otherwise usipokuwa na sacrifice nitapoteza wakati yangu bure kukwambia. Basi soma Jeremiah 31:31 tusikie Mungu anaongea nini, wana wa Israeli kufanya nini?
Bwana asema hivi, angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Siku zinakuja, asema Bwana,
nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda,
nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya nani? Ya Yuda.
si kwa mfano wa agano.
Yuda inasimamia leadership. Yuda inasimamia leadership. Na Jerusalem inasimamia wokovu. Watoto wa agano. You must understand that. Whenever Jerusalem is named, Mungu anaongelea juu ya imani sasa. Juda inapotajwa, God is talking about leadership. Ndio hiyo nyota iko katika bendera ya taifa la Israeli. That's a sign of Judah. Nyota inayong'aa na itakayotawala milele. God's kingdom. Somebody say God's kingdom. So, wakati wewe ni mtu wa agano, tuseme saa hii unaweji vita na mtumishi. Ujitahidi kabisa. Usijitahidi, uhakikishe umenishinda. Because usiponishinda, you know what the consequences is. Because niko chini ya maagano. Kwanza, I am set apart. Hiyo ndio number one. I am set apart. Mimi si kawaida na nyinyi. Mimi si kawaida na ukoo yangu. I am set apart. Nimetengwa. Haleluya. Na wana wa Israeli, wana wa Revival wanawaambia kwamba bora tu uwe mwaminifu. Usiswafu mkono wa kushoto ama kulia. Na mtu akipigana na wewe apigane sawa sawa. Kwa sababu akishindwa transfer anapata. So Mungu akanielekeza nikakuja mahali hapa. Mungu akaniambia utapata mamawe mahali pale. Kitambo wazee. Siku hizi wazawa, sijui kama tuna wazee kanisani.
Hii ni mambo ya watu ya miaka 90, 100 na kuendelea, and by extension 200 ama milioni 1. Haleluya. Sasa hivi watu wananunua tu plot, ananunua tu plot na anaenda kujenga. Hakuna sahihi. Kitambo ilikuwa wazee wanakuuliza unaenda kununua shamba? Ndio. Nini inaonyesha kwamba hiyo shamba kuna uzima? Kulikuwa na natural indicators. Kuna aina ya nyasi. Utachuna hiyo nyasi na uende uweke katika hiyo plot umenunua. Na unaongelesha hiyo nyasi na hiyo nyasi inasikia. Nyasi inasikia. Ambia jirani, nyasi inasikia. Ni wewe ndio una kichwa ngumu. Sasa unaambia hiyo nyasi, ninakuweka hapa katika jina la Yesu. Sasa kwa sababu hiyo sio katika jina la Yesu. Hao ni wazee. Wazee wetu. I want to teach this and listen to me keenly. Because mna pesa na hii pesa mnanunua vifo nayo. You take your loan na unaenda una purchase kifo wewe mwenyewe. Kwa sababu tunajua ujuaji mingi ni mbaya baba. This is my money, naambia mzee jamini. Haya, hautaki kuambia mzee, hautaki kuambia mtumishi wa Mungu, wewe kwa sababu pesa yako unaenda unanunua, unamwaga material, unaanza kujenga. Kumbe udongo inaongea hapo kwamba mtu hawezi pita 40 years ama 50 years. You use your money, you purchase death. So kuna nyasi. Na sitawaambia kwa sababu nimewaambia mambo mengi sana. Eneka kaa chini. Eneka wewe sasa, wewe ndio umekuja tena unataka kuleta maneno. Sasa kuna aina ya nyasi. Unasema these things hamwambiwi na makanisa mengi injili na wapa hapa kila siku. Huwezi pata kwingine. Yes, you can't get it. Anakuhubiria tu Yesu na mwenye anakuhubiria Yesu mwenyewe pia ni mjinga. Hana ufunuo. Anategemea akili ya mwanadamu. Hakuenda mlimani akatafuta source. Hiyo nyasi unaweka pale na unasema the gods of the land. Ninaongea juu ya mtu wa mataifa, the gods of the land. I want you to indicate through this grass if there is life here. Nikikuja kesho uwe mbichi kabisa, usikauke. I'm talking about nyasi. Na nyasi nasikia. Nikikuja kesho umenyauka, hapa hakuna uzima. Na nyasi ina respond. Ukienda kesho unapata nyasi ni mbichi kabisa. Hapo inamaanisha kuna uzima. Wazee mko hapa. Huyu mzee huyu nani huyu? Huyu mzee anaitwa nani? Wewe.
Were.
Uko na miaka ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Nina miaka 79, imebakia tu mwaka moja. Ikifika mwezi wa tatu, tarehe 13, mwezi wa tatu nitakuwa nimefikisha miaka 80.
80.
Na kama sio ningekuwa tu ati bado niko Catholic, kwa sababu familia yangu yote wako Catholic, nini tuna mapadri na tuna mabishop. Ningekuwa bado Catholic, saa hii singekuwepo, ningekufa nikiwa na miaka 65. Lakini baba, mimi nakuombea uishi maisha marefu, kwa sababu kama sio wewe.
Mambo hayo hata wazee nenga hawajui. Huyo wera hawajui.
Mimi sijui.
Unajua hiyo kweli?
Bishop sijui. Hata inanishika kabisa, nasema kwa miaka yako unajua hii mambo yote. Kwa shamba, kwa sababu mababa zetu walikuwa wananunua tu shamba tu bila kujua mambo kama hiyo, na ni wazee hata kuliko miaka yangu, lakini unasema maajabu, hata mimi nashangaa.
Bwana asifiwe kanisa. So Mungu anasema nitawaacha kwa ushupavu, mfuate ushupavu wa mioyo yenu. So hiyo nyasi ikiwekwa mahali unaiongelesha, ukikuja kesho kuichukua iko mbichi. That's indication kwamba mahali hapo kuna uzima. Na kuna pia aina ya mti. Pia hiyo mti unaenda unavunja branch na unaenda unatupa pale. Na unasema nikikuja kesho nipate uko vile ulivyo. Na nikikuta kesho kuna mchwa wameanza kukukula, inamaanisha hakuna uzima. Mti nasikia. Lakini it's very disappointing that nowadays hata wanadamu hawana sauti ya kusikia Mungu. Kama hii mti inasikia, nyasi inasikia, uliza jirani yako, kuliendaje wewe ni mtu na Mungu anakupenda na wewe sikia sauti yake? Yeah. Na ukikataa hiyo yote, kuna mnyama ambaye huwa haonekani rahisi. Ndio unaenda tu kununua plot na unakutana na hiyo mnyama, inakwambia penye unaenda hakuna kitu, na ni mnyama. Sio kwamba Mungu anatupenda, lakini kwa sababu ya ujuaji, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu hatusikii hii mambo yote. Hakuna mtu ataanguka majaribu bila Mungu kumwambia. Hakuna. Hiyo I can assure you. I can assure you. God has enough natural indicators that can show you that your journey is safe or your journey has calamity. Hawa wanyama wanatumika na nini? Nani anajua wanatumika na nini? Kama ni mnyama, nini inaleta huyu mnyama? Nani anaweza ku direct mnyama ukutane na yeye? Mnyama hajawahi onekana kwa area, lakini kwa ajili yako tu unamuona anatokea mbele hivi na anapita. So most of us, we are ignorant. That's why we suffer. That's why we suffer. So huyo mnyama unampata. Kuna mnyama kama nini?
Msonga ndege.
Nini inaitwa kaka mnyama kajanja kanaitwa squirrel. Yes. Na squirrel inaonekana wazi kila siku. Lakini unaondoka asubuhi na unaona squirrel. Unakutana naye kwa njia. Na kana kupigia hivi mkia. Kana kwambia wewe penye unaenda wanaenda kukudanganya. Hakuna kitu huko. Haleluya. Niendelee au nisiendelee? Wakati anasema niendelee. Na Jeremiah the prophet, wala ambao tulizaliwa katika damu ya shida kama mimi, damu ya watu kukufa mapema kama mimi, you need to make a covenant with the Lord for you to live. For you to live. Some of us tulizaliwa katika maagano, uchawi, hatari. Tulihitaji ile agano ndio leo tunafaulu.
Hata hatungefaulu. Sio kwamba ninapohubiri mimi nilizaliwa katika damu takatifu, hapana. Nilizaliwa tu vile pia ulizaliwa. Bwana asifiwe. Vile pia ulizaliwa. Hizo challenges unapitia, hata mimi nilizaliwa tu hivyo. Wachawi hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Mama, Mungu anafanya agano na mtoto wako. Mungu anafanya agano na mtoto wako. Anazaliwa siku kadhaa. Wazee walikuwa wanasema siku ya tatu tutajua huyu mtoto ni nani. Unatoa mtoto nje na ndege wanakuja juu wanashangilia na wanazunguka. Wanakuambia huyu mtoto ni mfalme. Na wazee wanajua kuread, na wamama wale wa kitambo. Wanaitwa mama, wanaitwa nani? Jina liko hapa, diviners. Wale kuna wale watu wanajua kusoma nini? Nyota. Wanajua, wanaangalia huyo mtoto wako vile umetoka nje, wanaangalia nini inatendeka katika anga. Wanaanza kumshughulikia mapema. Wanaanza kumshughulikia mapema. Nikisema wanamshughulikia, wanamshughuliaje? Wanaanza kumkarabati. Haleluya. Bwana asifiwe. Naombea mtu leo afanye agano lililo hai, lililo kamili na Mungu, apate kuishi, apate kufanikiwa. Naombea mtu ajidisconnect na maagano ya ukoo yake ambayo haina uzima, haina baraka. So neno linasema ni katika Yeremia, soma tuone.
Si kwa mfano wa
Si kwa mfano.
agano lile nililolifanya na baba zao
Underline that. Sio agano. Mungu anakuambia leo, sio agano ambalo alifanya na baba zako. Mungu anajua agano na baba yako. God knows. So usipojua about fanya you are too holy. You don't have to know these things. These things are real. Very real. Unaenda kuingisha nyumba na unakutana na kitu fulani. These trees you see outside there, they can respond those things than you because of your ignorance. Miti tu. Miti tu. Wanyama wanajua na wewe hujui. Pesa imetoka wapi? Hiyo wacheka.
Mimi kufundisha sisi, sababu hii maneno iko marefu sana na mambo mengine. Na mambo ile sasa unahubiri, mambo hii unizuia mapema. Sababu hakuna mtu anaongea kitu hii. Mimi kijana akahubiri, sababu kijana ni
Hallelujah. Bwana asifiwe kanisa. I want to drive you. Nataka watu kanisani. I want to lead you that you make a covenant with God. The blood of Jesus is the beautiful blood, clean blood. Kwa sababu agano la baba zetu, it talks about failure. It talks about suffering.
katika siku ile nilipowashika mikono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndio. Ndio.
Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku ile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao
Nitatia sheria yangu ndani yao.
na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao,
Nami nitakuwa Mungu wao,
nao watakuwa watu wangu.
nao watakuwa watu wangu.
Endelea.
Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Uovu wao wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Ndio.
Bwana asema hivi, awapaye watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana, na amri za mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku, aichafuaye bahari hata mawimbi yake yakavuma.
Bwana asema hivi, Ndio.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Amri hizi zikiondoka zisiwe mbele zangu, asema Bwana, ndipo wazao wa Israeli nao wanaacha kuwa taifa mbele zangu milele. Bwana asema hivi, kama mbingu zingeweza kupimwa na misingi ya dunia ingeweza kugunduliwa huko chini, ndipo wazao wa Israeli pia nitawatupilia mbali kwa ajili ya hayo yote.
Hata umemaliza. During your free time unaweza soma tu umalize. Unaweza soma hicho kitabu na umalize. Lakini the point nataka kusisitiza ni kwamba fanya agano na Mungu. Kwa sababu maagano, ukiona hata nchi inapata matatizo ni maagano. Watu waliahidiana maneno na mmoja amevunja. Makabila inapigana kwa sababu ya maagano. Bwana na bibi wanakosana kwa sababu ya maagano. Mmoja anaweka maagano, nitakuwa mwaminifu, mwingine anavunja. Nitakuwa na wewe peke yako, mwingine anavunja. And at the end covenant breaking, there is serious consequences. There is serious consequences. Na ndio unaona katika maagano inapofanyika damu inahusika. Wanamwaga damu chini. For example, wewe walikuita jina wakati walinyonga kuku. You can imagine kama walinyonga kuku wakikuita jina. Unaonaje maisha yako? Walinyonga kuku. Walikuita jina, ingewala masongo wale songo lile walanga sasa wafulume wanakuita. Unaonaje maisha yako yatakaje?
Hayatakuwa mazuri.
Maisha yake yatakaje? Simnijibu.
Hayatakuwa mazuri.
Haiwezi kuwa nzuri. Na hii dunia yote vile ilivyo is all about maagano. Inafanya nini? Inamtembeza. Akifikisha 55, akifikisha 60 tena anatoka. Tena anatoka. Omulosi ati omulolera sokola bula papa okundi. Mayo unakubola ngosina, ananyole papa okundi. Ngoluri. Last week, I hope you are hayuko hapa. Last week niliombea mama na miaka 52 ati amepata bwana mwingine. Maana bana babela. Sasa nikauliza huyu mama, mai, bana babela. No, how will you introduce your children to this new husband? Baba wako nyumba watapana penye maisha yako sisi nitakakasa. Watoto wako na yao na mimi niko na yao. 52. Okay. Unaweza ukajiuliza nini natembeza huyu mama? Basi nikamuuliza mama, mayo kafwila waeni. Mayo se kafwila kumsecha namba 3. Mtu aseme maagano. Again. Again. Sasa unaweza kutrace uone hiyo shida yenye inasumbua huyo mama.
52 years. He wants me to pray for her to get married. The husband number 4. Number 1, number 2, number 3, huyu ni number 4. Na possibility yuko number 5. Huyu akinichezea, kama huyu hatuingiani tena kuna mwingine. Tena nataka tu bora roho aseme tena kuna mwingine. Mara kwa mbele za Mungu mwenyewe sasa kuna shida tawe. She has no problem. She is serious. She wants me to pray for her. Mwambia mama, I will not pray for you. Sitakuombea hiyo. Bwana asifiwe. So akatoka kwa ofisi yangu akiwa very discouraged, very disappointed. So unaposoma kitabu cha Jeremiah 31:31, it speaks about the covenant of God. People with the covenant, watu walio na sheria ya Mungu mioyoni mwao, watu walio na maagano ya Mungu katika maisha yao, haijalishi ni vita vya aina gani wanapigana, lakini kuna ushindi mbele yao. Kuna ushindi mbele yao. So nataka leo katika jina la Yesu, nikimaliza ibada hii, as I preach, piga picha pale umezaliwa. Piga picha. Na nyinyi watu ambao mnapata watoto tano, ni vizuri unakalisha watoto wako unawapa hadithi. Usikufe watoto hawajui pa kuanzia. Pea watoto wako hadithi, waambie sisi tulizaliwa mahali fulani, babu yako alikaa hivi, nyanya yako alikaa hivi. Kikiumana itakuwa rahisi akikutana na mtumishi wa Mungu kule mbele na amsaidie kurekebisha. Sasa mimi niko nawasaidia kurekebisha pale ambapo some of you, your grandfathers could not tell you, or your fathers, you are too busy. Hamkupata ujumbe huu. Sasa mimi nawapea free of charge. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna makabila maagano, kuna wanyama ambao wanafanyiwa maagano, wanyama. Hata ng'ombe, wakati hiyo ng'ombe itaingia kwa zizi lako, ng'ombe zako zote zinakufa. Kwa sababu hiyo ng'ombe ni ya maagano, haiingii tu bure. Unapoingiza uingize na uitamkie kwanza. Usipoitamkia itaingia na kuchapa zote. Because ilikuwa inatumika kufanya nini? Maagano. Kuna ng'ombe inatumika kumaliza nini? Visirani. Na wewe unafuga, unaenda kwa soko unafuga. That's why wakati tunafanya sherehe hapa nawaambia watu usilete tu ng'ombe kwa sababu unaleta, na usilete tu mbuzi kwa sababu unaleta, kwa sababu kuna mbuzi ziko na maagano. Bwana asifiwe sana. Kuna mbuzi zinatumika kutengeneza mila na desturi. Sisi tuna Yesu, tuna damu ya Yesu, lakini hata hivyo hii damu ya Yesu inamaanisha you raise a sacrifice on the altar for that blood to be activated. Pana mdomo kavu. Sacrifice ya Yesu kwako ni wakati unaokoka, damu ya Yesu inakufanyia kazi. Ukianza kuvunja maagano ya shamba, maagano ya religion, unahitaji sacrifice. Kila kitu unapenda katika maisha yako, kile kitu cha dhamana katika maisha yako unaleta kwa madhabahu na unaambia Mungu, from today I am breaking this curse, I am laying this foundation for my soul and for my family. Kitu ambacho unapenda unakileta kanisani kuvunja hiyo maagano. Otherwise it is real. Unatembea lakini naongea nakwambia just come, we are waiting for you. Na inakugonga wakati umeanza kufurahi. Haiwezi kugonga kama uko na shida. Inakugonga wakati unaoleka hivi ndio inaingia.
Yako naona agano la kwenu ukijichunguza unaonaje? Ulisema jirani. Look at your neighbor. Wewe ukijiangalia unaona ni agano la aina gani ya kwenu? Hii injili mnaipokeanga kila siku? Huko nje mnaipata hii? Hakuna. Wasichana. Wasichana kwa wanaume. Kuna makabila walikuwa wanakuambia kabila fulani utafaulu, kabila fulani hautafaulu. Kabila fulani utafaulu, kabila fulani hautafaulu. Those are the covenants. Njia fulani utafaulu, njia fulani huwezi faulu. Na hizo njia zinakuja kivipi? Wale mnanunua mashamba zinakuja kivipi? Zinakuja kulingana na vile babu zako walitoka Misri. Zinakuja kulingana na vile your grand great ancestors walipotoka wapi? Misri. Na wanafuata mpaka kuzika. Lazima uzikwe kichwa kikiangalia mahali ulitoka. Wakizika opposite, vifo vinafunguliwa katika familia. Covenant. Somebody say covenants. Soma. Jeremiah anasema nini tena?
Maandiko katika kitabu cha Yeremia 31
32.
mstari mdogo wa 40. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao,
Nami nitafanya agano la milele pamoja nao,
kwamba sitageuka wala kuwaacha,
sitageuka wala kuwaacha,
ili niwatendee mema,
ili niwatendee mema.
nami nitatia kicho changu mioyoni mwao.
Nitaweka kicho chako ndani mwako, kumaanisha kibali, special favor. Somebody say special favor. When you stand, when you walk, when you go at any place, your favor inakulocate. It locates you. That favor locates you. Penye unapita tu, it locates you. Hata ukienda mkutano ukaa huko nyuma, it locates you. Mimi nikienda shule yoyote, nikienda mkutano yoyote, nitakaa kule nyuma. Unasikia wanasema huyu mwenye ameingia saa hii huyu. Ah! Na ati nimejificha. Akuja mbele. Bwana asifiwe. Shule zote watoto wangu wamesoma, shule zote. Nikiingia hivi wanakuchapia kura. Wewe ndio utatuongoza. Manu akiwa Tereni, sema nikahepa. Nikasema huko ni mbali siwezi. Paul Esamis same. Simon tena Tereni the same. Kibabi penye huyu ako. Wakasema hata bora tutapiganga tu simu, mambo inaendelea. Penye yako. Sasa it locates you. Na wakati nimetoka wanasema yawe prefect. Na walikuwa wamesema ati principal alikuwa amesema yeye ndiye anampea mic ya aongee. Ati akimpa mic anaongea vizuri. Principal. Saint Francis Kibabi. Bwana asifiwe. Na wewe ukifika kwa mkutano wanakuambia enda leta kiti. Watu wanataka kukaa na wewe. Leo ninaombea mtu that the favor of God will locate his life, will locate his children, will locate his marriage in the name of Jesus Christ. Favor locates people. And the word is saying in Jeremiah 32:40 that ataweka kicho chake. Hata nivae tu fwa. Ni sitaki mtu anisumbue. Yaani ati nimevaa fwa.
Unajua ukivaa hivi ndio wanasema this is a responsible person. Bwana asifiwe sana. Lakini unaamua kuvaa tu fwa, bado wanasema kuja mbele tafadhali. Tunataka tuombee. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Si kama mtu anabarikiwa. Kama unabarikiwa piga Yesu makofi mazuri. So haujui agano la ukoo yenu. Lakini leo kuna agano la Mungu. Mungu hapa anakuita ufanye nini? Agano na yeye. Unaonaje ukifanya agano na Mungu? Ukifanya agano na Mungu unaonaje? Tunafaulu. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Angalia jirani mwambie, ukiona kwenu agano gani linatawala? Talk to each other. Let's talk to each other. You have come here to know the truth. When you know the truth, the truth will set you free. Unaweza ukanunua shamba. Unaweza ukanunua shamba ama ukanunua plot. Na inanena juu ya watoto wako kufaulu na ukajua. Unachukua jiwe. Unapoangalia Yakobo, Yakobo alichukua jiwe na akainenea maagano kutangaza mahali pale. Katika Genesis 28, 28, Genesis 28, we are talking about covenants and raising altars. 28, Genesis 28, is it 28 or 18? Somewhere there. Genesis. Genesis 8, 28, 18. Genesis 28, 18. Mawe pia yanasikia maagano. Mawe. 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 Soma tuone Genesis 28, 18. We are talking about covenants and raising altars.
Maandiko yanasema Yakobo akaondoka asubuhi na mapema,
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema,
akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake,
akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake,
akalisimamisha kama nguzo na kuimiminia mafuta juu yake.
akalisimamisha kama nguzo na kulimiminia mafuta juu yake.
Akaita jina la mahali pale Betheli,
Akaita jina la mahali pale Betheli,
lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
iliitwa Luzu.
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Akaweka nadhiri akasema,
Mungu ukiwa pamoja nami
Mungu ukiwa pamoja nami,
katika njia niendayo
ukinilinda katika njia niendayo,
na kunipa chakula nile
na utakumbazia kuliendie, utanipa chakula nile na nguo nivae,
na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu,
nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu.
ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa katika hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Mambo ndio hayo sasa. Ati kabla ya kuita mahali pale Betheli, mahali pale paliitwa Luzu. Ati Luzu. With which spellings? L-U-Z-U. Luzu.
What is the meaning of the word Luzu? Luzu. What's the meaning of the word Luzu? Mahali pale hapakukuwa na kitu. Lakini baada ya hiyo siku, mahali pale pakawa mahali pa baraka. So you want to do anything? We have the authority. God has given us as his servants the authority to change the situation. I can change with the powers, with the authority vested upon me. I can change your life. I can change your land. I can change your place and be a place of blessing in the name of Jesus Christ. Sijui unatoka area gani? Nikikuja pale na niseme mahali hapa Mungu kuanzia leo na pabariki, panabadilika. Panabadilika. Loose. Okay, Numbers 23:23. People with a covenant. Numbers 23:23. As I conclude, katika jina la Yesu. Alafu mwalimu atatufungulia Second Chronicles 20 from 2. Hiyo ndio itakuwa ya mwisho.
Andiko linasema katika kitabu cha Hesabu 23 mstari mdogo wa 23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Na hakuna uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyotenda Mungu? Tazama watu hawa wanaondoka kama simba mke, na kama simba anajiinua nafsi yake, hata lala hata atakapokula mawindo na kunywa damu yao waliouawa.
So, amen. Piga Yesu makofi. Children of the covenant, number one, you can't fight people under the covenant. You can't fight people under covenant. Amen. Either way. Mtu wa agano anapofanya kitu kinafanikiwa. Anything he touches with his hand is blessed. Covenant. So God made a covenant with Israel and Jacob. Akasema hakuna mtu atakuroga na hakuna mtu atakufanyia uganga. Those are the words of covenant. Kuna maagano. Kuna makabila upigana naye kibiashara, haumfaulu. Watu walipoenda kwa Mungu kuomba ujuzi, kulikuwa na Waafrika, kukawa na Wazungu, kukawa na Wahindi, kukawa na Wachina. Wakakutana na Mungu mkutano. Sema mkutano. Wazungu wakaomba akili ya kutengeneza ndege na nini na nini na nini. Wahindi wakaomba biashara. Muhindi akipakana na wewe biashara yako utafunga. Na hakuna any town with the business minus a Hindi. Ukweli ama urongo baba? Na Mungu wao wa biashara anaitwa nani? Harambee. That's why Mkristo usipende kuita neno harambee kwa mdomo yako. Mkristo usipende kuita neno harambee kwa mdomo. Wakati unaita harambee, hiyo miungu inasimama. It's a goddess of wealth. Anakaa katikati ya bahari.
Na mikono 8. 8 hands. Ukienda leo Etias, hiyo ndio picha inawekwa mbele katika kila ofisi ya Muhindi. Enda Etias zote, popote Muhindi hapo, lazima hiyo picha iko pale. Na akiingia asubuhi mapema, anaenda kuwasha pale ubani, anaasha pale ubani ndiye aanze kusabu watu. That's why watu uwe mianga, uwe msituni wapi, naenda Hetias. Enja wa Hetia. Oja wa? Obirasa kosi chimbilo. Olifana bakutimani. Hallelujah. Na ndio unaona as Christians, I don't want anybody to misquote me. As Christians, katika coat of arms, hiyo pesa yako kuna jina Harambee hapo. Hilo jina tulitaka liondolewe. Kwa sababu pesa yote inaongelewa au wawe nazo nyingi. Itoke kwa mifuko yetu. Harambee, the goddess of wealth. Na ni Mungu mke wa Wahindi. Is a goddess mwanamke. That's why Christian we say love offering. Hatusemi tuna harambee. Harambee ni miungu. Na ukitaka enda tu Etias leo, hata ukitoka tu hapo, enda tu nunue switi, enda tu waone bora mahali ofisi ya Muhindi iko. Angalia katika hiyo ofisi picha gani iko, utaona hiyo goddess. Haleluya. Ngapi anabarikiwa? Nimalizie pale.
Nimalizie pale.
Nimalizie pale. So Yakobo akafanya nini? Akaraise madhabahu na akaita mahali pale Bethel. Leo wewe una uwezo wa kufanya madhabahu na unaita jina, uko yenu inaitwanga jina fulani, unabadilisha, unaita watoto wako na una raise madhabahu na unamwaga mafuta na unasema kuanzia leo mimi na familia yangu tutaitwa wabarikiwa. Tutaitwa nini? Wabarikiwa. Bwana asifiwe. Covenants. Nilikuwa naongea juu ya utawala, nikapita pale haraka. Hizo indicators, ukienda katika our National Assembly, Parliament, kuna sign katika hiyo mlango iko pale. Na ukiingia ndani pia wamechora vitu, michoro michoro. Hizo michoro wenye waliichora ndio wanajua, lakini some of us wanaenda tu pale kupiga mdomo na wanaenda. Hawaulizi kitu mliweka hapa ni nini. Hawaulizi. Hawaulizi. But it has powers and it speaks either good or bad. So kuna familia Benyaisians wanachezesha tu kupata mali. Kupata mali. For example, Kenya hii wale ambao wamejiweka juu sana, si mnawajua? Sitaki niseme mtu anasema mtumishi na ukabila. Ilibidi tulienda hiyo mlima to revoke those words. Tulienda hiyo mlima tukafast to revoke those words, to cancel those words. Ndio sasa bendera ikaanza kukata kupita River Chana. Maana unasikia hiyo?
Nilipata shida ya allergy kwa sababu baridi ni mingi na huwezi toka. Kama umesema 40 days, unakaa kwa 40 days, na ni baridi ya ajabu. Vunja hiyo maagano. Beba mkono. Aha. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, I cancel. Ninajitenga na maagano ya mababu zangu ilifanyika pasipo ufahamu wangu. Leo ninafanya agano na Mungu wangu. Mungu ukiwa juu mbinguni, kwa akili yangu timamu ninajitetea, natetea uzao wangu, ninavunja maagano ya umasikini, ya vifo vya mapema, ya kukataliwa katika jina la Yesu. Leo, leo, Yesu, sikia sauti yangu, andika jina langu katika kitabu cha Agano Jipya ambayo damu yako ilimwagika ili niwe huru, nifanikiwe, niishi. Can somebody pray in the name of Jesus? Ingia katika maombi mahali ulipo. Ingia katika maombi mahali ulipo. Anza kucancel. Kuna maagano ya uchawi, kuna maagano ya laana inafanya unahangaika, chenye unashika kinasambaratika, ukipata mume anakuacha, ukifanya nini kila kitu kinakuzunguka. Kumbe ni maagano ya uchawi. Can somebody pray? Can somebody raise his voice? Can somebody raise his voice and tell God, I have come before you in the name of Jesus, in the name of Jesus. Inua sauti yako katika jina la Yesu. Wale wengine ambao tuko nyuma, you can raise our hands. Tunaweza inua mikono yetu. Just lift up your hands. Let us dedicate these people. Dedicate our children. They are going to take over those professionals that were unable to be achieved in their families. May the doors be open. Milango ifunguliwe. Milango ya mbinguni ya hekima na maarifa ikafunguliwe. Baba, katika jina la Yesu, nasimama kama mtumishi wako, kama kuhani, naachilia watoto wetu na wale wamepiga magoti kwa niaba ya watoto wao na jamii zao, na wainua mbele zako, e Bwana. Umesema wale ambao wamefanya agano nao watakuwa vichwa, watapata kibali, watapata upendeleo katika jina la Yesu Kristo. I release a spirit of understanding and favor that wherever our children are, they will be at the top, never at the bottom. Katika jina la Yesu, nakemea visirani, nakemea macho mbaya, nakemea magonjwa ya macho, ya kichwa, ya tumbo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia upenyo juu yao kwa kupitia kwa magoti haya, wale ambao wameakilishwa popote walipo, wacha neema ikawapate, wacha busara ukawapate, wacha hekima ikawapate, wacha hekima ikawapate. Kwa maana Mungu, madhabahu haya ni madhabahu yamewekwa na maagano na wewe, na Mungu utajidhihirisha katika mitihani yao. Watakuwa vichwa wala sio mikia, wanasimama kama washindi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Piga Yesu makofi mazuri mnaposimama katika jina la Yesu.
Amen. Mbarikiwe. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Amen. God bless you. Amen. Barikiwe. God bless you. God bless you. Mungu awape hiyo neema. I give you this chance. Maagano haivunjwi bure, yanavunjwa na dhabihu maalum. Madhabahu. Unaona njia zako, unaona maisha yako. Maybe ulikuja na hukutarajia neno hili likuja kwa ajili yako. Unaweza ukakuja na uchukue envelope mahali hapa. Utaenda nyumbani, uweke dhabihu na uandike nyuma yake the need you are dedicated covenant of rejection, of chronic disease, of suffering, rejection. Maagano haivunjwi bila raising an altar. Unaweza ukakuja mbele nikukabidhi bahasha. Go and write on it your name na uandike pale unatoka. Maagano.
Vindu vyanje vyosi nali navyo natula ino enzakho ino, alafu nanyola vindu vyosi munzu bebuli babukula bakabana, tsingubo, tsisahani, tsishina vyosi.
Mpaka nyumbani kwao ati wanaandika, wanapeleka death certificate ati yeye alikufa. You joke.
Sasa mukula bandu benya khukunda bakabana, shida ya babetsanga khukunda bakabana. Makhuwa kano kosi ise ndio natirangakho, ise nanjelitsanga khulomba.
Asante baba.